Wanachungwa, wana ODM, William Ruto amewapangia. Mumepangiwa vizuri, mumechorewa vizuri sana. You not escape. Hamtakuwa na mwelekeo hata nafasi ya kupumua. When I like history at some point. When URP were joining with the TNA 2013, tukaambiwa venye future iko. When Ruto was seeking, when Uhuru Kenyatta was seeking a re-election, it is William Ruto's idea that he came up with the Jubilee. So akafold all the parties, zikakuja pamoja, zikazaa Jubilee Party. Then URP ikapotea. Ukiwa mwerevu ushajua kuwa venye ODM inaenda kupotea. Na mnajifanya people like kina Simba Arati, kina Nasir, kina Osotsi, wale wenye ni madeputy party leaders wa ODM. You are dealing with a very, very politically intelligent person called William Ruto. You know, after Raila Odinga, Ruto is the second genius in the line of politics we have in this country. You know, politics, you can be smart in politics, but you fail in leadership and governance. Sasa hapa mnaanza kukimbilia Ruto. Ruto ako na chama chake cha UDA. Nyinyi mumeingizwa box. Yaani Raila amekufa tu juzi, mumeingizwa box ya Ruto. Nyinyi wote. Ukiona huyu jamaa anasema Edwin Sifuna, huyu Secretary General, Babu Owino, hata Ruto mwenyewe anajua hawa ndio watu wako sincere na chama cha ODM. Anajua, Ruto knows that. Because he's politically intelligent or wise, he will not allow muelewe kuwa Sifuna na Babu ndio wanaelewa mambo ya ODM, ndio wanaelewa msimamo ya baba. Hiyo Ruto hatakubali muelewe maneno kama hiyo. So kazi yenu mtakuwa mkifuata, si ashapatia wachache kazi wako kwa broad based government. So anaanza kuwauliza mnataka hii kazi yenu ishe ama iendelee? So wote wanaitikia iendelee boss. Na hao ndio mnategemea kwa ODM. Alafu kuna magavana hapa ambao bado ni deputy party leaders wa ODM, wako na macases za wizi na uporaji wa mali ya umma kwa kaunti zao. So ni kuambiwa very simple. Ingieni ODM, ODM itengeneza mkataba na UDA, you merge the parties, then tuwe na party moja kubwa 2027. Hiyo ndio lugha na hiyo ndio inakuja. Wait, it is coming. UDA to merge with ODM. Ruto awaambie itakuwa chama kubwa so that we unite. In any case, 2007 tulishikana kama wanachungwa. That's why Ruto alitumia lugha pale kwa matanga ya baba. Akasema, unajua 2022 Raila Odinga akashinda uchaguzi, ama ningeshindwa na Raila Odinga, competition ilikuwa ya mwanafunzi na mwalimu. Hiyo ndio lugha ya siasa. Hivyo ndio Ruto alisoma, na hiyo ndio narrative inakuja hapa mbele. Ndio waunde chama cha ODM na chama cha UDA, sifanye maja, zikuje pamoja, zitoe chama moja kubwa, I mean coalition moja kubwa ikienda mbele. Hiyo ndio calculation. Then Ruto atawakumbusha 2007 tulikuwa pamoja na baba, na sasa imebidi kuwa 2027 after 20 years tena ODM na UDA itakuja kuunite. Ile agenda ilikuwa 2007 tuweze kuiaccomplish 2027. Hiyo ndio program. Na nyinyi watu wa opposition, elewa mapema, mkae jonjo, tukae standby, mjue kuwa mkielewa hesabu ya Ruto itawasaidia kujipanga pande ingine. So Ruto is set one to kill ODM. At the end of the day is going to remain. Unaona venye Uhuru amebaki na Jubilee, lakini URP katoka. So Ruto atakuja kubaki na hiyo chama itakuja baada ya kumerge UDA na ODM. Kuna chama itazaliwa hapo katikati. Venye URP na TNA ziliungana, Jubilee kazaliwa. So kuna chama ingine hapa itazaliwa ambapo ODM itakufa, ififie, iishe hivyo, na Ruto apaki na hiyo chama baada ya yeye kuchaguliwa second term kulingana na yeye.
Na wafuasi wake na watu wake wanaamini watachaguliwa. So wakichaguliwa watakuwa na new formation yenye ODM itakuwa imemezwa ndani yake. Then watu wa ODM mtakuja kushika hivi, sababu mlirushiwa chakula mkaramba mkaramba mpaka vidole mkasahau kulinda chenye Raila aliwaachia, inaitwa ODM. Kama mnataka ODM iendelee na isonge mbele, mtii Babu Owino, mtii Edwin Sifuna. Hata huyo Osotsi si mtu mbaya kutoka Western Kenya, mtii. Those are the genuine figures. And again, consult James Orengo. Consult James Orengo. Hao ndio watu Ruto hatataka kusikiza hapa ama kusikia around. Hao watu nimetaja Sifuna, Orengo, Babu Owino. These are the sincere faces in ODM. I've told you. Na msikuje kusema sikusema kama Andrew. I approve and endorse this message. Share mpaka ifikia watu wote.